Yu mwema kwangu. Mungu yu mwema. Oh, Mungu yu mwema. Mungu yu mwema. Yu mwema. Unaweza ukampa Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunapoenda kujifunza maneno ya Mungu, andaa moyo wako kwa ajili ya Mungu aweze kusema na wewe, maana wewe ndiye ambaye Mungu amekusudia akusemeshe. Fungua kitabu cha Yohana sura ya 17. Somo letu ni roho ya kushikamana kwa kanisa. Roho ya kushikamana kwa kanisa. Roho ya kushikamana kwa kanisa. Kushikamana ni kuwa pamoja. Kushikamana, kushikamana, kushikamana. Shikamana inaweza kawa kwa maana ya kuwa pamoja, kuwa pamoja, au kuwa na nia moja, au kuwa na mtazamo mmoja, au kuwa na mwelekeo mmoja, au kuambatana, au kutokuachana na kadhalika. Bwana Yesu asifiwe. Maana hiyo ndiyo maana ya neno kushikamana. Ukiambiwa bwana kitu fulani kimeshikamana na kitu kingine, maana yake viko pamoja. Amen. Viko pamoja au vina uelekeo mmoja au vina nia moja au vina kazi ya aina moja, au wana, kama ni watu wana kazi ya aina moja, wana mawazo ya aina moja, wana mtazamo wa aina moja, wanaambatana pamoja, hawawezi kuachana, wana mwelekeo mmoja, na maana yake hakuna namna yoyote unaweza ukawatenganisha hao watu, wameshikamana. Na Biblia inasema kwamba katika maisha ya wokovu inasisitiza sana kuambatana, inasisitiza sana kuwa pamoja, inasisitiza sana kwamba wale wanaompenda Bwana wanatakiwa wawe na nia moja, wanatakiwa wawe na mwelekeo mmoja, wanatakiwa wawe na wa mtazamo unaofanana. Manake watu wakiwa pamoja, wakawa na mwelekeo mmoja, wakawa na nia moja, wakawa roho ya kuambatana, hawawezi kuachana. Hawa watu ni ngumu kuwashambulia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili watu muweze kuwashambulia kwa urahisi, unawaondolea roho ya kushikamana, unawatenganisha. Waingereza wanasema divide and rule. Maana yake ukiwatenganisha watu ni rahisi.
Kuwatawala. Lakini ukikuta wako pamoja, wana ile mob psychology, wako pamoja, huwezi kupambana nao. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ya maandiko inasema kwamba watu wawili wakiwa pamoja mtu hawezi kuwashinda. Lakini Biblia inasema kamba ya nyuzi tatu haikatiki kwa upesi. Ina maana umoja au mshikamano unasababisha watu wanakuwa na nguvu. Kama ni kanisa linakuwa na nguvu, kama nikiunganisha mshikamano wa aina moja linakuwa na pawa. Manake nguvu yao ni moja, mwelekeo wao ni mmoja, mawazo yao yanafanana, na wanavyotenda kunafanana, wanavyoishi inafanana, wanavyotenda wanafanana. Kama ni kanisa likitaka lipige, lazima lifanane. Manake huyu afanane na huyu, huyu waende pamoja na huyu, hata kama kuna vitu hajajua, lakini akubali kwenda pamoja. Wakati anakubali kwenda pamoja, kuna vitu atakuwa na kingi, kuna pawa atakuwa na kingi, kuna vipawa atakuwa anapata, kuna neema itakuwa inaachiliwa kwa sababu amekubali kwenda pamoja. Amen. Kwa hiyo ni muhimu sana watu wakajua faida na umuhimu wa kushikamana kama kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa likisimama kuomba, asiachiwe mmoja au wawili, kanisa litakuwa na nguvu. Amen. Kanisa litakuwa na nini? Na nguvu. Ni sawa mfano nasema jamani, kanisa litakuwa na maombi ya kufunga, tumekuwa na maombi ya kufunga, labda tafunga siku moja au kwa maana ya masaa 24. Kanisa badala ya kwamba washikamane au wawe kitu kimoja, waongeze nguvu ya kuomba, anakuja mmoja au wawili. Nini kinatokea? Maanake hili kanisa wameshakuwa divided and being ruled by the devil. Haleluya. Kwa hiyo shetani akiwagawanya, maanake huyu akawa kivyake na huyu akawa kivyake na huyu akawa kivyake, ni rahisi kuwapiga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati mwingine ni lazima uelewe ya kwamba tunapokuwa katika maisha ya kiroho, maisha ya wokovu kama kanisa la Bwana, ni lazima tukubali ya kwamba nguvu inatoka kwenye umoja. Bwana Yesu asifiwe. Wewe chukulia mfano, kazi yoyote ile, ukiwa na watu wengi wanaoifanya inakuwa nyepesi. Bwana Yesu asifiwe. Nani amewahi kufagia huko kanisani akiwa mmoja, akiwa peke yake? Na siku ambayo mko watu wanne watano mkafagia wote, mzigo unafanana? Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni kwamba huyu anashika hiki, anashika hiki, anashika hiki, anashika hiki. Mkishika ile kazi inakuwa nyepesi, lakini kazi inaweza ikawa ngumu ikiwa hakuna roho ya kushikamana. Amen. Roho ya kushikamana, kazi yoyote. Ndio maana watu wakiunganisha nguvu ni vyepesi. Hii nguzo tukiing'oa hapa ikalala hapa chini ni nzito, hujawahi ona, lakini watu wakiungana wanaweza wakainyanyua wakaiweka mabegani. Amen. Kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho tunahitaji watu wawe na nini? Na ile roho ya kufanyaje? Ya kuwa pamoja, roho ya kwenda pamoja, roho ya kuomba pamoja, roho ya kuimba pamoja, roho ya kumtafuta Bwana, roho ya kutafuta uso wa Mungu. Maana ile roho inapokuwa inaachiliwa, tayari kuna watu wanaanza kuona nguvu ya ajabu, kuna vitu vinaanza kutendeka, kuna vitu vinaanza kufanyika, kuna miujiza inaanza, kuna ukombozi unaanza, kwa sababu kuna watu wengine watakapojua siri ya kuwa pamoja, ndio wanaanza kupenya kwenye maisha yao. Amen. Ukisoma kile kitabu cha Mithali sura ya 18. Mithali sura ya 18. Nitaka nisome kitabu cha Yohana, lakini ngoja nisome kwanza kitabu cha Mithali sura ya 18. Mithali sura ya 18 mstari ule wa kwanza. Ajitengaye na wenzake hutafuta matakwa yake mwenyewe, hushindana na kila shauri jema. Bwana Yesu asifiwe. Unaona hiyo andiko kwamba mtu yeyote ajitengaye na rafiki na wenzake hutafuta matakwa yake nini mwenyewe. Kwa hiyo ili uwe salama, kaa na wenzako, si ndio? Kaa na wenzako. Wakiingia maombi nenda nao, wakiingia kufunga nenda, hata kama hujawahi kufunga nenda tu. Kwenye kuingia mle ukiwa na wenzako, kuna nguvu fulani itakuja kwako. Bwana Yesu asifiwe. Tulitangaza tutakuwa na maombi ya siku 21 kuanzia Jumatatu ya wiki ile. Amen. Maana yake ni kwamba katika ulimwengu wa roho ni lazima, hata kama kitu fulani haujakizoea, ukiwa na roho ya kushikamana, ya kuambatana, ya kuwa pamoja, ya kuwa na nia moja, atakachonia huyu na huyu ni hicho hicho, atakachonia huyu na huyu ni hicho. Yaani unakuta kwamba watu wana ile umoja, wana ile wapenda pamoja. Haleluya. Lakini wakati mwingine unakuta ndani ya kanisa hakuna roho ya kufanyaje, ya kushikamana, imeingia roho ya utengano. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ajitengaye na wenzake anatafuta mambo yake mwenyewe. Yanaweza yakawa mazuri au yakawa mabaya, yanaweza kuwa ya kusaidia au ya kukupoteza. Kwa hiyo ajitengaye na rafiki na wenzake hutafuta matakwa yake mwenyewe, na pia kushindana na kila shauri iliyo jema. Twende kitabu cha Yohana sura ile ya 17. Yohana 17, Yohana 17. 17 ule mstari wa 20 mpaka mstari wa 26. Wala si hao tu ninaowaombea, lakini na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao. Watakaoniamini kwa sababu ya neno lao. Wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu, nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja, mimi tulivyo na umoja, mimi ndani yao nawe ndani yangu, ili wawe wamekamilika katika